Kwa majina naitwa Muhsin Rashid Afmani kutoka katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Nipo na rafiki yangu James Hassani. Ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula duniani, napenda kuzungumzia suala zima la umuhimu wa kutumia matunda na mboga mboga za majani, pia na namna ya kuandaa kabla ya kutumika kama chakula. Nikianzia umuhimu wa matunda, alafu rafiki yangu atamalizia kuhusu swala la mboga mboga. Nikianza na swala la matunda, matunda ni muhimu sana kwa afya zetu. Moja ya umuhimu wa matunda, inatusaidia kupata vitamins and vitamin na madini ambayo ni muhimu katika ukuaji. Moja ya vitamin, vitamini C ambayo inatumika katika ukuaji wa mwili wa binadamu. Pia nikianzia utengenezaji au uandaaji wa matunda kutoka shambani. Uandaaji wa matunda kutoka shambani unatumia viuatilifu mbalimbali, kwa mfano madawa kama endosulfan, pia inatumia madawa kama DDT ili kuweza kutibu wadudu ambao wanashambulia matunda ili yaweze kukua vizuri. Nikianzia na kwa jinsi gani tunaweza tukaandaa matunda kabla ya kula. Moja njia muhimu ambayo tunaweza tukaitumia ili kuandaa matunda kabla ya kula, njia kubwa moja ni kuosha matunda vizuri kabla ya kutumika kama chakula. Sasa jinsi gani tunaweza tukaosha matunda ili yaweze kutumika kama chakula? Tunaweza kutumia maji safi na salama yatiririka kuosha matunda yetu ambayo yanatakiwa yawe na 2% ya chumvi, ambayo ni sawasawa na kuchukua lita 1 ukaweka nusu kijiko cha chumvi, ambayo kwa kitaalamu tunaita table salt au sodium chloride. Pia nataka nizungumzie matumizi ya matunda katika maisha ya mwanadamu. Matumizi ya matunda ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa siku angalau unatakiwa upate kutumia tunda moja au mawili kwa hali ya chini, lakini kama unaweza wa kila kipindi ambacho utakula chakula angalau ule aina ya tunda moja.
Habari, naitwa James Hassan, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Nipo hapa nitaongelea namna ya kuandaa mboga mboga au mboga za majani kwa namna nzuri itakavyotumika kwa matumizi ya binadamu na bila kuleta athari kwa namna tulivyozitumia kuziandaa shambani. Naweza kuandaa mboga za majani kwa njia zifuatazo. Ya kwanza ni kwa kuosha mboga zetu kwa kutumia maji baridi. Hapa utaosha vizuri katika majani na pande zote za mboga zetu ili tuweze kutoa vimelea na wadudu na mabaki ya kemikali ambazo zinaweza kuwa zinaathiri kwa matumizi ya binadamu. Kwa maji unaweza ukatumia maji baridi na maji moto. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, unaweza ukatumia njia ya kupasha. Yaani ukachukua mboga mboga za majani pamoja na maji tukaweka kwenye jiko au kwenye sufuria kwenye jiko tukapasha ili kuhakikisha kwamba vimelea vyovyote ambavyo vinaweza vikawa bado vimebakia kwa kutumia njia ya kuosha vinakufa kwa kutumia joto lile. Hiyo namna kitaalamu inaitwa blanching method. Hii ni njia ambayo inahakikisha mabaki yote ya kemikali na vimelea vya wadudu hatarishi vinaondokana kabisa kutoka kwenye chakula chetu ambacho kinakuwa ni mboga za majani. Mboga za majani kwa ujumla itakiwa ipikwe katika joto la kawaida ili kutufanya tupate kile tunachokitarajia kwa kuongeza afya zetu na kudumisha kinga ya mwili wetu. Kwa kumalizia, ninapenda kusema kwamba ewe mwananchi, tumia chakula kama dawa kwako kabla hujatumia dawa kuwa chakula kwako.
Remember that use food as medicine before use medicine as food. Thank you.
Kwa majina naitwa Geoffrey Simon, mwanafunzi wa Chuo Kikuu Cha Afya Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kuazimia siku ya usalama wa chakula duniani, nitazungumzia vitu viwili. Kwanza kabisa nipende kukumbusha taasisi mahususi yaani TBS zinazohusika na uchunguzi wa vyakula salama nchini kuweza kuchunguza vyakula vinavyozalishwa nchini na vinavyotoka nje ya nchi kwa kuhakikisha kwamba viwango vya vyakula salama kwa wananchi ambao wanavitumia ya kwamba hawatadhurika wala hawatapata magonjwa. Pili, niweze kukumbusha kwa wale wote ambao wanamiliki migahawa yaani mama ntilie kuweza kujisajili katika taasisi mahususi zinazohusika na uchunguzi wa vyakula salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu ili kuweza kuhakikisha kwamba vyakula vinavyotumiwa na watu ni salama kwa ajili ya maisha yao. Lakini pia kuweza kuwa na usafi, aidha usafi binafsi, lakini pia kuhakikisha kwamba vyombo wanavyovitumia katika kuandaa hicho chakula ni vyombo safi na salama kwa ajili ya kuandaa chakula hicho. Mwisho kabisa nimalize kwa kusema ya kwamba mwili wajengwa na chakula, lakini tuangalie ni chakula kipi tunachokila na kimeandaliwa kwa mazingira yapi. Asanteni sana.